Maono. Maono ni kuiona kesho ukiwa leo. Maono ni kuyaona mambo yajayo kwa macho ya akilini. Maono ni kulitekeleza jambo akilini kabla halijaonekana machoni. Maono ni uwezo wa kuipanga kesho yako akilini mwako. Mtu bila maono ni mtu bila wakati ujao. Mtu bila wakati ujao ni kuishi kwa kurudi nyuma. Unakuwa ni mtu wa kukumbuka miaka iliyopita. Ukiwa na maono ni rahisi kuvumilia nyakati ngumu unazopitia, maana unakuwa na picha nzuri akilini mwako kuhusu kesho yako. Mkulima analibeba jembe lililomkata shambani na kwenda nalo nyumbani kwa sababu ana maono. Maisha yenye maono yanatia hamasa. Maisha bila maono ni sawa na kujenga tofali. Mafundi wawili walikuwa wanajenga jengo moja. Walipoulizwa mnafanya nini? Wa kwanza akajibu tunapanga tofali. Wa pili akajibu tunajenga shule. Wa kwanza hakuwa na maono, ndio maana aliona tofali mbele yake. Wa pili aliona shule kwa sababu alikuwa na maono. Mtu asiye na maono huishia kuona pale macho yanapoanzia, lakini mwenye maono huanzia pale macho yanapoishia. Maono ni kuona visivyoonekana. Maono ni kuyaona yasiyoonekana kwa wengine. Kuangalia ni kazi ya macho, lakini maono ni kazi ya moyo. Mwenye maono anaona mbali, asiyekuwa na maono huona mbele. Mtu asiye na maono ukimwambia chagua 50,000 leo au 200,000 kesho, atachagua 50,000 leo. Maisha bila maono yanaboa. Kazi bila maono inaboa. Watu wengi hawafurahii maisha kwa sababu wanafanya kazi wasizozipenda. Ukiwa na maono utajihisi mwenye deni. Maono humpa mtu msukumo wa kuamka usiku wakati wengine wamelala na kwenda kuchapa kazi. Maono humpa mtu nguvu ya kuukomboa wakati. Maono humpa mtu ujasiri wa kusimamia kile anachokiamini kwa jasho na damu. Maono husaidia kuwa mwekezaji baada ya mtumiaji. Unakuwa mtendaji baada ya mlalamikaji, mtunza muda baada ya mtupa muda. Maisha bila maono ni kama bendera fuata upepo. Ukisikia wanasema tugome, na wewe unagoma bila kujua. Ukiwa na maono mabaya utapata matokeo mabaya. Ukiwa na maono mazuri utapata matokeo mazuri. Maono ni kuona ambacho hakionekani. Kwa mtu asiye na maono, jana na leo ni sawa. Bila maono utamtupia mawe kila mbwa anayekubwekea. Huwezi kufika kwa sababu hujui unakokwenda.
Mwenye maono hapotezi muda. Huwezi kumkuta na watu wasiojua wapi wanakwenda. Kuna watu inabidi waondoke kwanza ndipo ufanikiwe. Kama huna maono yako, basi usiharibu maono ya mwenzako. Unaopata maono ya jambo fulani ukaanza utekelezaji akilini, kuna nguvu ya kufungua kile unachotaka kufanikisha.